Wakati huu ni wakati wa msimu wa mvua, na ni vizuri tukuwe waangalifu sana. Tunajua kuna mafuriko mengi katika sehemu nyingi za taifa letu la Kenya. Tafadhalini tuangalilie maneno ya maji. Na niombe maofisa wa usalama na maofisa wa serikali za kaunti na za serikali kuu, tafadhalini tuwahimize wananchi wetu wawe waangalifu sana, hasa wakati ule wanapitia ama wanavuka kwa mito ambayo maji inapita. Tukuwe waangalifu, ni vizuri tuchunge maisha. Na niseme ya kwamba serikali za kaunti tunaumia sana sana sana. In fact, tukiendelea hivyo, mi naona mfumo wa ugatuzi katika taifa letu utakuja kuangamia, utakuja kuisha kama vile ulikufa hapo awali. Naomba serikali kuu, naomba hasa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, tafadhali, serikali za ugatuzi zinahangaika, na huu ni wakati wa kufanya yale maendeleo ambayo yanafaa. Kuna functions za serikali za kaunti, serikali za ugatuzi ambazo bado hadi wa leo ziko katika serikali kuu. Tuko na mashirika ambayo yanafanya ule utendakazi ambao unapaswa kuwa unafanywa na serikali zetu za ugatuzi. Tafadhalini, tuangalie hayo mambo ndio nchi yetu iweze kupata maendeleo. Fedha zile zina ule mgao ambao unapaswa kwenda kwa kaunti uko chini, chini, chini sana. Tunajua Raila na Ruto walikuwa wameafikiana serikali za ugatuzi zipewe bilioni 450. Lakini mimi nasema bado hiyo ni kitu kidogo sana. Ingefaa tungepewa at least 35 to 40% ya fedha ya nchi hii ambayo inakusanywa na KRA ingekuwa inaenda kwa ugatuzi, ndio mwananchi wa Kenya aweze kupata maendeleo mashinani. Kwa sababu hata tukipeleka gavana kule mashinani na waheshimiwa MCAs na hakuna fedha, hakuna kitu tunaenda kufanya. So tunalia na tunakulilia Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe una uwezo ambao wananchi wa Kenya wamekupea. Tafadhali, okoa ugatuzi katika taifa letu.